Oh, msiguze bwanangu. Oh, msipige bwanangu. Oh, na huu ni bwanangu. Mike Sonko, wacha nikwambie. Najua ni daughter yako. It is your daughter who restrained you from being you. Hiyo najua. But ingepata ule Mike Sonko wenye sisi tunajua, haki ya Mungu, hii kijana hii mwenye unaita son in law, saizi vile tunaongea, tungekuwa tunamchangia ICU, tungekuwa tunamchangia akiwa ICU. Haitawezekana ati mtu anachapa mwanamke in that manner, mwanamke mpaka kuna maalama, na bado huyu mtu anakwambia ati umtengenezee steering sijui nini ya gari, gari yenye wewe mwenyewe umenunua. Mike Sonko, we are trying to end gender-based violence because we know that one is actually the root cause of what we have as leadership. Hey, it is. Because I know even now, if we could have been having more than 50% of women in cabinet, haki ya Mungu, huyu son-in-law wako huyu angefanya hiyo ujinga yenye anafanya. Kama angefanya, then there could be a lot of consequences, because I know cabinet secretaries wakiwa more than 50% women, they can effect some changes in the law that are going to favor our girls. Mike Sonko, mimi ni baba ya girls, my friend. Ah, my friend, mimi ni baba ya girls. Next time, Mike Sonko, don't do this. Huyo bodyguard achana na yeye. Hey, kwanza muongezee mshahara. Yeye alikuwa anafanya the necessary, alikuwa amefika site, alikuwa anashangaa unaongea 5 minutes ya nini bro? Bro, unaongea 5 minutes, a whole 5 minutes unaongea ya nini? Is it PR? Is it PR? Hakuna PR na msichana yako anaumia bro. Ah, Mike Sonko leo, Mike Sonko leo umetufanya mbaya. Ndio, all credits to that bodyguard, but leo Mike Sonko umetufanya mbaya. Ai, hatuwezi ishi maisha kama hiyo my friend. Mimi niko na daughters, niko na sisters, niko na mother, niko na grandmother bro. Hey. So hakuna venye mtu atawaguza. Hiyo iweze, hata nikwambie Mike Sonko, wewe venye umefanya ati daughter yako ashikwe hivyo, hiyo mimi sioni kama nitakubali, haitakubalika. Huyo bodyguard ongeza yeye mshahara, na bodyguard hata ukiwezekana uwekwe hapo kwa hiyo gate ya huyo msichana. Uwekwe hapo kwanza. Ukuwa una deal na huyo jamaa vizuri. Nonsense.